Kabisa msikilizaji, tupo na watu kutoka Lupimo Kliniki. So, ulikuwa unajiuliza maswali wewe, sasa ongeza sauti ya redio yako tuweze kwenda sambamba, usikie neno kwa neno na uweze kunufaika. Karibu sana Dr. Madila.
Naam, nashukuru sana.
Karibu.
Ninayo furaha kufika mahali hapa kwa ajili ya kuzungumza na Watanzania juu ya mambo mbalimbali yanayohusu afya zetu. Na niseme tu kwamba Lupimo Sanitarium Clinic ni kliniki kongwe. Tuna uzoefu zaidi ya miaka 10 tumekuwa tukitoa huduma hizi. Tumeshasaidia Watanzania wengi na wengine nafikiri kama wanatusikiliza muda huu basi wanaweza wakawa ni mashahidi. Lupimo Clinic tunapatikana mikoa mingi. Tupo Dar es Salaam, tupo Arusha, tupo Iringa, Sumbawanga na mikoa mingine mingi. Lakini katika mkoa huu wa Mbeya, ofisi yetu iko Soweto, karibu kabisa na Friendship Hoteli. Ukifika Soweto sokoni pale kuna namba hapo nafikiri ulikuwa unatajiwa, basi na mimi naweza nikairudia tena. Namba yetu ni 0753 59 49 38, 0753 59 49 38. Ndiyo.
Sawa, hizo namba msikilizaji, wala usijali, nipo kwa ajili yako hapa, nitakutajia tena na tena na tena. Inawezekana ndo unafungulia redio yako, tupo hapa kukupa mchongo wa maana. Anasema ongea vizuri na Sports Attack, tukupe mambo ya maana. Utaratibu wa huduma upo vipi pale Lupimo?
Utaratibu wa huduma sababu mteja wetu anapofika ofisini atapata fursa ya kufunguliwa faili. Baada ya hapo ataenda kumwona daktari moja kwa moja na ataeleza matatizo yake yanayomsumbua. Na mara nyingi hapa huwa tunaomba Watanzania wanapofika ofisini kwetu waweze kufunguka matatizo yote ambayo yanawasumbua. Manake sasa anapojielezea basi daktari akishamsikiliza baada ya hapo ataingia kwenye huduma ya vipimo.
Kuna yale matatizo mtu anaogopa kuelezea. Unakuta tatizo fulani hivi, yani hata kuongea anaogopa, anajificha ficha.
Ndiyo. Ndiyo.
Hii vipi kwa wateja wenu?
Aha, kwanza kabisa ndo kama hapo nilivyozungumza mwanzoni nikasema ni vyema ukafunguka. Wanasema kwamba unapoficha maradhi mwisho wa siku kifo kinakumbua. Sasa si vyema kuficha maradhi, lazima uwe muwazi ili kusudi uweze kusaidiwa tatizo lako linalokusumbua. Na kwa kweli niseme tu kwamba Watanzania wengi wanafurahia huduma zetu kwa sababu kutokana na uzoefu tulionao, dawa zetu sisi si dawa za majaribio. Ni dawa ambazo zinaenda moja kwa moja kutibu tatizo la mgonjwa kulingana na uzoefu tulionao. Kwa hiyo ni muondoe tu wasiwasi msikilizaji wetu, kama ana changamoto yoyote ambayo inamsumbua kwa muda mrefu aweze kutufikia na aweze kupata huduma.
Magonjwa yapi ambayo yanatibiwa na Lupimo Clinic ili mtu anapotoka huko ajue kuwa hili tatizo naenda kulimaliza pale?
Ndiyo. Kwa kweli tunashughulika na magonjwa mengi. Magonjwa mengi sana. Kumekuwa kuna tendency ya watu wengi kila akienda kupima anaambiwa una UTI. Kila akipima UTI UTI. Kwa maana kwamba UTI tayari imeshakomaa. Kwa hiyo kama ana changamoto ya UTI basi fika Lupimo Kliniki tuweze kukusaidia. Matatizo ya vidonda vya tumbo, vidonda vya tumbo vimekuwa ni sugu sana. Watu wengi wamekuwa wakiteseka na hili tatizo na tayari wameshaamua kuishi nalo. Sasa
Unakuta mtu anakuambia mimi sili dagaa, ni kila tumbo linaniuma, nina matatizo ya vidonda vya tumbo, wakati Lupimo mpo.
ndiyo. Ndiyo. Hapo sasa, na ndio tunasema kwamba huyu ni mtu ambaye anafuga tatizo. Sasa ukae ukijua kwamba kadri unavyokaa na tatizo ndo namna tatizo linazidi kukomaa. Na moja kati ya madhara ya kukaa na vidonda vya tumbo muda mrefu, unakuwa kwenye hatari ya kupata tatizo kama kansa ya utumbo. Sasa ni vyema usifike katika hizo hatua. Chukua hatua mapema, tufikie Lupimo Sanitarium Clinic tuweze kukusaidia. Lakini si tatizo la vidonda vya tumbo tu, kuna hawa watu wazima, wazee kuanzia miaka 45 na kuendelea wamekuwa wakiteseka na tatizo ambalo tunaita tezi dume, prostate, limekuwa likiwatesa sana. Kila inapofika hatua ya kwenda kujisaidia haja ndogo, haja ndogo imekuwa ikitoka kwa shida. Wakati mwingine inatoka kwa maumivu makali, inakuwa inadondoka dondoka, na wakati mwingine inatoka tu bila taarifa. Sasa tatizo hili kwa kweli ni kubwa na linawasumbua wazee wengi. Sasa Wewe baba unayenisikiliza sasa hivi, naomba usikae na tatizo nyumbani. Tufikie Lupimo Sanitarium Clinic tuweze kukusaidia. Ofisi zetu bahati nzuri zipo katikati ya mji. Tupo Soweto. Ukifika soko la Soweto pale, piga namba. Namba yetu ni 0753 59 49 38. Narudia tena 0753 59 49 38.
Mnawafikia vipi?
Kwa wagonjwa ambao wako mbali, kwa kweli tumekuwa tukituma dawa zetu, lakini tumekuwa tukiwaomba ambao wako ndani ya mkoa wa Mbeya wafike moja kwa moja ofisini kwetu, kwa sababu daktari unapoonana na mgonjwa moja kwa moja ni rahisi zaidi kugundua hata matatizo mengine ambayo yeye hakuyazungumza. Lakini vile vile kwa sababu kuna huduma ya vipimo pia, huduma inakuwa ni bora zaidi. Lakini kama ni mtu ambaye ametingwa na kazi kulingana na mazingira yake, basi tuna utaratibu wa kutuma dawa zetu hata kama mtu yuko mbali. Ndio.
Na kwa mtu labda ambaye unajua siku hizi watu wengine wanataka kuona vitu kupitia picha. Labda mtu anataka kuona matukio yenu ya kazi, anaweza akaona katika njia ipi?
Ndio.
Labda mnapatikana katika mitandao ya kijamii au kuna sehemu rahisi ambayo anaweza akaona jinsi ambavyo mnafanya kazi na wateja wenu?
Okay. Okay, nashukuru sana kwa swali zuri. Ni kweli Lupimo Clinic tupo katika mitandao ya kijamii. Kwa Instagram tunapatikana kwa jina la Lupimo Clinic Official. Ukiingia pale kwa kweli utaona matukio yetu, huduma zetu pamoja za uponyaji ambazo tumekuwa tukizifanya, matukio mbalimbali, huduma zinazotolewa Lupimo Clinic. Ukiingia kule moja kwa moja utapata fursa ya kuona, lakini vile vile hata kama namba ya simu hukubatika kuichukua haraka haraka, ukifika kule basi utapata namba ya simu vizuri na utatupigia.
Msikilizaji, kwa kukusizo unaweza ukapiga na ukapata huduma ya haraka kutoka Lupimo Clinic. Ni hizi hapa, andika pembeni, chukua simu yako, maana simu zina password kibao. Inabidi nikupe sekunde kadhaa kwanza kwa ajili ya kufungua fungua. Andika hizi namba zisevu, zitakusaidia: 0753 594938 au 0717 10 82 45. Ukipiga hizi namba utapata huduma bila mbambamba.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Tunashukuru sana.
Nashukuru sana, asante sana.
Karibu tena kwenye Sports Attack.
Nashukuru sana.
Karibu kwenye Mbungi la Wana.
Asante. Na mimi naendelea kuwasikiliza.
Basi.